Ba mdogo Simba, sisi watoto tumekaa tukajadiliana, tukasema tuje tukuombe kama kuna lolote linaweza likafanyika na lifanyike, ili tuweze kuwatolea mama zetu dhamana, watoke mahabusu warudi nyumbani.
Ni kweli ba mdogo, na haswa ukizingatia kule mahabusu sio kuzuri kabisa. Kuna maradhi tofauti tofauti, kuna mbu kule wanalala chini. Mwisho wa siku ukija kuangalia wale ni watu wazima, wasije wakarudi na magonjwa.
Hapa hakuna zamana wala zumuni, si unanielewa? Kabla hamjaenda kwenye upuuzi wenu wa zamana, nyumba nataka iwe safi, isafishwe nyumba yote iwe safi. Unamtolea nani macho kata za bajaji?
Wewe humu ndani una house girl?
Wewe kelele wewe, mweusi kama mwezi 16.
Na wewe mwanyako kama mfereji wa maji taka, hamna mtu anayefanya usafi humu ndani.
Wewe Simba, hebu twende huko, twende. Hebu twende huko. Twende wewe Simba, twende.
We Simba,
Twende. Hebu twende.
Afu huyu mama ipo siku moja tumchangieni, tumfumue huyu, tumvuruge, tukuchanganye wewe.
Mama yuko Mama yuko Msimbazi anagawa dawa. Mimi ndo sifanye ni wazazi wangu huko jela ndo watakuwa.
Mwangalie. Uchawi tu ndo umekuzidi hilo.
Ilo mirangi kibao.
Sura mbaya.
Kwenda huko. Na sijui hata baba mdogo umemuokotea wapi huyu.
Mimi mweusi kama.
Hivi mume wangu Simba Kalia, wewe una akili kweli? Yaani unathubutu na wewe kwenda kutaka kuwachukulia zamana wale watu? Eh? Wakati hapa sisi ndio hili ndio bao letu la ushindi. Hapa sisi tushashinda bao la kisigino, marufuku kwenda kuwachukulia wale watu zamana.
hivi wewe Ashura unaonaje? Unaona mimi sina akili? Mimi nina akili nyingi sana. Ukitaka kula na kipofu usimguse mkono, maana wewe ndio unaiona. Ukimgusa mkono ataona wewe unakula sana. Kule dhamana hatoki mtu kwa sababu gani? Kule ili masharti ya dhamana kule nyumba au uwe mfanyakazi wa serikali. Nani mfanyakazi wa serikali kati yao? Hakuna. Nyumba ndio hizi kwenye wosia. Unafikiri wanatoka vipi wale? Hawatoki wale miaka dari kule ndani waliko. Na hapa ndo tunapomaliza mchezo sasa.
Ah.
Ala. Nataka masiara na mtu mimi.
Basi kama hivyo sasa imekula kwao. Yaani hapo ndo unaponichanganya.
Hakuna. Kwa hiyo wale wale kule ndio ili imekwisha kule, shughuli imemalizika kule.
Hapo ndo ninapochanganyikiwa, maana nikiziona hizi mali afu nikiona na hizi habari za zamani unanicha haki ya Mungu na mtume baba yangu mzee Pombo. Mimi hapa ninapokuambia nitafurahi balaa.
Alafu lakini uliniuzi wewe, ningekukunguta gumi ungeenda kuangukia polisi huko, mimi nikaangukia hospitali.
Mume wangu mwenzio nachanganyikiwa na hizi mali, mwenzio nachanganyikiwa na vurugwa.
Kwa hiyo ina maana wewe kwa kupenda kwako mali inawezekana hata ukaniwekea sumu ukaniua wewe.
Navurugwa sana. Ah, siwezi mume wangu. Sasa nikikuwa tena mimi tena nitabaki na nani?
Ah, super ubaki peke yako.
Mimi wewe ndio nguzo yangu, nikibaki peke yangu wale watoto nitawaweza? Kuna ule Msomali ana mabomu hatari. Yule mlandani hawezi kukosa kuja na bunduki kuja kunifyatua kichwa changu.
Sasa mimi ndio kwa kizuizi ni huyu.
Ah, siwezi kukuwala ya mali tutumie watu wawili. Au unasemaje mpenzi wangu?
Jamani ndo maneno.
Hapo ndo ninapokuwa.